Kuna tishio la maandamano tarehe 29, lakini mimi nina hakika na ninawahakikishia kwamba Watanzania ni wajanja. Watanzania ni wajanja, hawawezi kuingizwa katika jambo kama hili, wala vijana wa Kitanzania hawawezi wakajiingiza katika jambo kama hili likawasababishia madhara, madhara ambayo wala hupiganii dini yako tabaan. Kujitia kilema au ukapata matatizo ni mambo ambayo hayakubaliki. Kwa hiyo maandamano hayatakuwepo, na hakuna kijana wa Kiislamu ambaye anaweza akathubutu kushiriki katika maandamano hayo. Na ninaamini hata wenzetu pia wanapenda amani, wasiokuwa Waislamu, na viongozi waadilifu katika dini zao wanawaelekeza pia kushiriki katika uchaguzi kwa amani.